KAJALA Masanja mama yake Paula bado anaendelea kuweka mgomo ama mkazo juu ya ombi la Harmonize kuhitaji kurudiana naye tena na kurekebisha pale ambapo alikosea na waweze kuendelea mbele, jambo ambalo kuna mashabiki pia wanaendelea kumplease Kajala na mwambie mbu Kajala msamehe basi kaka yetu, mbona anafanya kila aina ya kitu lakini wewe bado hautaki. Na ndio hii uone kabisa kwamba Kajala hayupo kwa ajili ya vitu, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine angesema tu okay, ngoja niende kwa sababu sina pesa za kuchezea, gari mimi naiachaje, mazawadi kibao ya mamilioni ya pesa mimi naiachaje. Haitoshi mtu umewekewa bango juu la miezi 6, kwa maana kwamba kila ukipita pale unajiona tunakujitazama. Kwa hiyo watu wengi sana ofa anazozitoa Harmonize kwenda kwa huyu Kajala, wengi sana wanamwambia Kajala hauna haja ya wewe kuendelea kukausha ama kuweka mgomo, unatakiwa tu kusamehe, mambo mengine yaendelee. Mbona hata tunaambiwa hata katika maandiko tusamehe 7 mara 70. Unajua bana, sawa kuna kusamehe, lakini sometimes vitu kuvirudisha viwe kama vilivyokuwa inakuwaga ni ngumu sana, kutokana na kwamba kila mmoja ana sababu zake za kutofautiana na mwenzie. Kwa ugomvi wa Harmonize na Kajala, kuna wengine mpaka leo wanamwambia kabisa kwamba endapo ukirudiana na Harmonize basi utakutoa kabisa urafiki ama tutakutenga ama nini. Kwa hiyo kwa akili yake yeye binafsi, ukiachana na maneno ya mashabiki kumwekea mikwara na kadhalika, bado yeye mwenyewe anatambua thamani yake kutokana na kosa ambalo limefanywa na Harmonize. Bado anaendelea kuposti jumbe kadha wa kadha, akiendelea kuonyesha msisitizo kwamba hatorudi hata Harmonize afanyeje. Juzi kati Harmonize alitupostia gari alimnunulia Kajala, ameandika kabisa plate number Kajala 1 na akasema hizi hata ziwe 10 bado haziwezi kurudisha. Kwa hiyo Harmonize mwenyewe anajua kabisa kwamba amemkosea pakubwa Kajala na hakuna kitu chochote ambacho kitafuta pale ambapo amekosea. Kwa Kajala amekuja na jumbe tofauti tofauti, na kama unavyofahamu Kajala kuandika Kiswahili ni nadra sana. Mpaka wengine washaanza kumchoka, wanasema jamani, awepo mkalimani wa kututafsiria haya mambo, ama wale wa mabasi ya njano waje watupe tafsiri. Kuna hii hapa moja aliandika don't be someone sometimes. Yani aliandika don't be someone sometimes. Hiyo ni post ya kwanza aliandika kupitia kwenye Instagram page yake, ambayo hata ukienda kwa sasa hivi unaiona, sio kwamba ipo kwenye Insta story, akimaanisha kwamba usijiweke kuwa kwa ajili ya mtu fulani hadi pale anapojisikia yeye kukuhitaji. Kwa maana kwamba mtu ukijiweka tu cheap cheap na issue nyingine kama hizo anaweza akakutumia for granted. Lakini kama kwa mfano hivi anavyoendelea kuweka mkazo, kwa maana kwamba sipo hapa kwa ajili yako yeye, yani siko hapa kwa ajili yako wewe, unaona sawa unanihitaji, lakini bado kuna vitu ambavyo siwezi nikavirudi kule. Lakini kuna ushauri hapa ambao anawapa watu kutokana na kile, unajua mtu ukipitishwa katika eneo fulani lazima uwe na jambo la kumueleza mtu akakuelewa, kwa sababu wewe tayari ulishapita. Ndio maana mara nyingi sana hata Mwenyezi Mungu akikutendea jambo fulani, ushuhuda unakuwaga unajenga sana kwamba pale ulipopitishwa beta kuwaambia na wenzako kwamba imekuwaje na imekuwaje kuwaje. Kwa watu wengi wanakuwa wanapona. Kwa hiyo anakuambia usijiweke kwa ajili ya mtu fulani, don't be someone's sometimes. Unaona hii comment, I mean hii post nimeona hata vile vile Wema Sepetu amecomment, ameandika captions, yani kwa maana kwamba caption imeenda shule. Hakuishia hapo Kajala, kuna kingine ambacho alikiposti kupitia kwenye Instagram page yake, aliandika first, know your worth; second, control your emotions; third, never settle. Yani amemaanisha kwamba kwanza tambua thamani yako, pili ujue kuzicontrol hisia zako na mambo mengine kama hayo. Hii nyingine never settle, yani usijipe kutulia na mambo mengine kama hayo. Kwa ndo kitu ambacho amekiandika, kwanza tambua thamani yako, pili control hisia zako. Sio kila mmoja anaweza akakuchezea, ama si kila mmoja akitaka tu kuingia basi mlango uko wazi. Tambua ile thamani ambayo uliokuwa nayo, kwa maana kwamba kama aliharibu mwanzoni, usijifanye cheap sana kwamba akirudi tu hata na kigari chake, hata kama Range Rover, hata kama nini, hata kama vizawadi, basi unalegeza kamba na kukubali. Thamani yako ni ipi? Kile kitu alichokutendea. Je, utu wako ni unafananishwa na vitu? Sababu kuna utu unajua na kitu. Kwa hiyo usijiweke yani ni hivyo kirahisi rahisi kwamba kitu kinaweza kikakurudisha wewe. Unaona? Na ndio maana kuna siku kuna kitu fulani hivi ambacho alikiandika kupitia kwenye Insta story yake pia.
Jambo ambalo wengi sana walifikiria kwamba kwa hiyo hata Harmonize zawadi anazozitoatoa hizi inaelekea zinaenda kugonga mwamba, kwa sababu unamuona bidada bado anaendelea kuandika vitu vyenye utata, vyenye ugumu kweli kweli, hata kama watu kadha wa kadha wametumwa kwa ajili ya kumwombea msamaha Harmonize, lakini bado anakuambia anaitambua thamani yake yeye kama mwanamke, yeye kama Kajala alivyodhalilishwa kwamba mimi niko na wewe, alafu at the same time wewe mwanaume unamhitaji mtoto wangu. Hapana, hiyo ni kosa ambalo hata kama anamuhitaji basi inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana hapa aliandika pili, control your emotions, kwamba zisikuendeshe, zisikupeleke. No matter una hisia gani kwa mtu huyo, basi you have to control it, kwa sababu sometimes unajua ukienda kimemka tu unaweza ukaangukia pua. Kwa hiyo unatakiwa ukae kwa kutulia vizuri sana na ujue kuzicontrol, kwa sababu zinajuaga kuendesha kweli kweli. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo ameviandika yeye Kajala, na watu wengi sana wamecomment pia kupitia kwenye Instagram nimeona wameposti, hata kwenye page ya Udaku kuna moja ambayo iliposti kuonyesha kwamba Kajala bado anaendelea kuweka msisitizo wake. Watu wengi sana pia wakaendelea kucomment. Huyu hapa anasema anatuchanganya na yeye na kizungu chake, si atoe tu jibu amemkubali kaka au tukamtafutie mtoto mbichi mlimani Lushoto huko. Huyu hapa anasema hapo anampa mwanae ushauri, yani kwamba yes, wengine wanasema anampa mwanae ushauri maybe kwa sababu wote ni wahanga. Unajua katika kipindi hiki unafahamu hata Paula pia anasemekana hayupo kwenye mahusiano na nani, na Rayvanny, japokuwa wao wenyewe hawajathibitisha, lakini kutokana na vitu ambavyo anaviandika yeye Paula, kuna siku nilisogeza story nikakwambia kupitia Snapchat yake Paula ameandika kwamba muda mwingine muwe makini na vitu mnavyotufanyia. Bana, kwa sababu ukimfanyia mtu mambo makubwa katika mahusiano, end of the day inapotokea kitu mkasambaratika, basi unakuwa yani maumivu yanakuwa yanabaki kukumbuka zile moment, ukiziangalia vile vitu ambavyo ulifanyiwa, kama ni zawadi za kuendelea kubaki, inakuwa inaumiza. Lakini sambamba na hilo, Paula pamoja na Rayvanny wameweza kusafisha account zao. Zile posti za pamoja, zile picha ambazo walikuwa wamezipiga pamoja hazipo tena. Na wengine wanasema wametembezeana block. Hilo la block bado sijalithibitisha, lakini na picha nimelithibitisha kabisa. Watu wengi walifikiria kuachana kwa Rayvanny pamoja na Paula kutamtengenezea njia Kajala aweze kurudi kwa Harmonize, kwa sababu hata Harmonize alifikiria kwamba hiyo ndio sababu kubwa sana ya Paula kutokurudi, akiangalia kwamba mtoto wake yupo kwenye mahusiano na adui wa Harmonize. Lakini Harmonize akasema usijali, once utakaporudi na mimi basi Rayvanny nitamfanya kama mtoto wangu, kwa sababu ni mkwe wako. Kwa hata mimi pia atakuwa ni kama mtoto wangu, ni mkwe wangu pia, na atawapa nafasi, watakula pamoja, kwa mahusiano yao hato yaingilia kabisa na issue nyingine kama hizo. Kwa wengi sana walifikiria labda hivyo kwamba hakutokuwa na shida tena, Kajala anaweza akarudi kule kwa sababu Rayvanny hayupo na kadhalika. Kumbe bana sivyo ilivyo. I mean Kajala bado anaendelea kuweka mgomo wake, na huku Rayvanny hatumuoni tena na Kajala. Mwezi unakatika sasa tangu Kajala aweze kurejea Bongo, huku kusemekana kwamba huko Uturuki kuna corona, kwa amekuja huku masomo yake yanaendelea, lakini siku zinazidi kukatika, wote wapo hapa Bongo na hawaonani. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa hiyo mambo ni mengi, alafu muda ni mchache. Kila kitu ambacho kilikuwa kinafikiriwa labda kikifanyika, pengine wengine wanasema kwamba Rayvanny pengine amepisha njia ama Paula ameamua kufanya hivyo ili kumsaidia mama yake, maana kwamba mama yake pia asingekuwa radhi kwa yeye kuwa na Harmonize ilhali mtoto wake yupo na yule kule. Kwa labda ameona amsaidie, labda mama anaweza akafanya hiki mimi nikitoka, au labda Rayvanny amekwazwa zaidi kwa kile kitendo cha Harmonize kuendelea kumplease Kajala, ndio maana ameamua kuachana na nani na Paula, mwambia okay, mimi nisiwe kizuizi cha mama yako kuumia kihisia na kadhalika. Kwa hatuelewi sababu hasa iliyomfanya Rayvanny aweze kuondoka kwa Paula ama Paula kuondoka kwa Rayvanny. Ipo siku tutajua. Kwa watu wengi sana hapa wamecomment na issue nyingine kama hizo. Huyu anasema Dafrida tukuandalie anyway. Huyu anasema bora hata ulivyoandika nisivyojua, maana ningetoa comment 4 mfululizo. Alivyoandika Kiingereza hivi watu wengi sana wamepaniki kusema wenye mabasi ya njano waje tutafsirie na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo jamani, ni mambo halisi kabisa yanayotokea huko kwenye Instagram yake Kajala. Kuna siku alisema Huwezi ukajua mtu anacho feel inside, kwa maana kwamba huenda ikawa kwa wale ambao wanamplease Kajala aweze kurudi, hawajui vile ambavyo yeye anajisikia moyoni, ila tu wanachoelewa wao ni kumwombea tu mtu msamaha, hawajui ni kitu gani ambacho amekitengeneza. Yani kuna kutu ambayo iko moyoni kwa Kajala kiasi kwamba hata kumwangalia tu hivi anajionea shida. Juzi tu hapo walikutana msibani kwa Maunda, na watu wengi sana walifikiria labda Harmonize anaweza kamaliza pale pale kwa sababu ilikuwa ni wishing yake one day aweze kukutana naye, lakini hakuweza kufanya lolote. Mwijaku alijaribu kuwa karibu na Kajala kumwombea msamaha, lakini ndo hakuna chochote kile kinachoendelea. Leo hii Harmonize ametupostia tena posti fulani hivi, yuko mazoezi na bado anaendelea kumtaja Kajala, anasema she made me to be sportman. Aha, nyie muuni akipenda my woman my inspiration. Inamaanisha kwamba unafahamu siku hizi Harmonize anaposti sana gym, kwamba yuko gym, yupo kwenye mazoezi. Kwa hiyo hapa anasema kwamba Kajala ndo amefanya yeye awe mtu wa mazoezi. Unafahamu Kajala naye ni mtu wa gym sana. Hata kipindi anazawadiwa ile gari alikuwa gym, amepewa surprise ya gari na Harmonize, alikuwa zake gym. Kwa hiyo ni mtu wa gym asubuhi na jioni. Kwa hiyo hata hapa Harmonize anasema mtu aliyemtengeneza kuwa awe mtu wa mazoezi ni Kajala na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo bado anampa nafasi, bado ipo nafasi kwamba yeye ni mwanamke wake, bado ipo na bado anaendelea kuishi. Sasa atarudi lini? Watu hawaelewi na watu wamechoka kusubiri kweli kweli, wanatamani iwe siku, na ndio maana wengine wameweka kabisa notification kutaka kujua Kajala ataposti nini, je, amemkubali Harmonize nini? Lakini mambo yanazidi kuwa magumu. Kajala anazidi kuweka msisitizo, anakuambia first know your worth, yaani tambua thamani yako, utu wako wewe, unaona. Lakini pia control hisia zako, usiendeshwe endeshwe tu hivi hivi, unaona. Anyway, achilia comment yako niambie, je, haya anayofanya Kajala ndio yanayopaswa kuyafanya mwanamke yoyote yule ambaye aliumizwa kutokuwa mwepesi sana wa kurudi eti kisa tu ameonyeshwa vitu ambavyo vina thamani kubwa kweli kweli. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.